Tunaenda na wewe, mimi na wewe tunaenda
Anaenda nayo wapi?
Kwangu.
nayo. Na hivyo ndo nimekuambia.
Kwangu kwangu hakukaliki.
Anaenda nayo wapi?
Naenda nayo. Tunaenda nayo.
Na ulikuwa unataka huyu mtoto. Sasa kwani amekuwa mbaya?
We, sijaongea na wewe, sijaongea na wewe, leave me alone.
Kwani amekuwa mbaya? Mimi siwezi kubali hata kama kwani siwezi ondoka.
Sijaongea na wewe, hebu niondokee. We, unajua
Good people, imebidi tuitane hapa kwenye studio letu ambalo huwa ni studio la kuondoa vizungumkuti. Na nataka tu tusonge songe hivi, msiwe mnajifinya huko sana. Nataka tuzungumze, maana wakati mwingi lazima tuzungumze. Sisi hatuna lolote la kusema. Shika mic, Pendo. Ni jambo gani ambalo limekufanya uje hapa?
Lile jambo ambalo limenileta hapa ni kuhusu huyu Mama Kelly. Huyu Mama Kelly nimeishi kumwambia mara nyingi sana kuhusu huyu rafiki yangu, lakini hakunisikiza. Alafu saizi anabebana na mabegi analeta hapa. Yaleta hapa mabegi ya kufanya nini? Kama ulimuona alikuwa malaika mzuri sana, sungekaa na yeye kwako. Amekubo. Sai sasa haizi kuwa amekubo. Ni malaika wako mzuri sana. Hebu kaa na yeye. Kaa na huyu malaika wako. Ulikataa mtu bibi ya kijana wako ukafikiria ume nini? Umefika mbinguni. Mbinguni gani ukaenda wewe mama? Hebu kaa na Virgin Mary wako huko huko kwako, usibebe mabegi. Na huyo mtoto niliwaambia niko hapa juu ya huyo mtoto. Mimi mtu kwa hawezi kuwa ananiletea mimi mtoto nilale na yeye. Nyinyi mnatembea tu huku nje. Siwezi na siwezi. Mama yake yuko hai, baba yake yuko hai. Ni imagine I'm doing that for the sake of that. Yaani Joshua ukiona huyo mtoto hata sasa hii nikaa ashaanza tena kunizoea. Juu mama akimkataa ni mimi naletewa. Imagine kulala na mtoto mdogo na si wako. Usiku akilia na mamake yuko tu anatembea. Nilimwambia kutoka mwanzo afadhali atembee na mtoto wake gongo wakienda naye kutafuta mahali kama ni huko kwa huyo mama. Huyo mama alikuwa ananifokea hapa. Ati surely unabeba mabegi wapeleka wapi? Anakushangaa.
Yeah. Mimi chenye kimenileta hapa, mimi ndio kulea Mwikali. Na niliambia Mama Kelly kitambo, Mwikali ako na mzee. Huyu akasema mimi ni Katel. Nikamwambia mimi ni Katel. Akaniambia he. Akaniambia we toka hapa, hata mimi sikujui. Hata si umetumwa na nani. Mimi nikashindwa huyu mama ni nini anaongea. Saa hii naona mbaki iko hapa. Anarudisha, mimi sielewi anarudishia kina nani baki. Sasa afadhali mama urudie ule bibi ya kijana yako. Juu nilikwambia vizuri sana. Uachane na Mwikali. Mwikali ni bibi ya wenyewe. Na hukusikia. Nikarudi tena nikakuletea tu mtoto hapo hapo. Ukasema Mwikali ako fanji. Sasa mbaki umeleta ya nini hapa kwa studio?
Wacha niulize mama swali. Nasikia ukiitwa Mama Kelly. Mama Kelly, wewe mwenyewe na mdomo wako ukaniambia mimi naingilia familia ya watu. Sasa kati yangu na wewe nani kaingilia familia wenyewe? Si nilikwambia from the start unaingilia familia ya mtu kwa hukusikia? Ni wewe unafanya mtoto wa wenyewe anahangaika huku nje. Unajua mtoto ni mdogo sana kuhangaishwa huku nje. Nilikwambia kama ulikuwa umependa huyu msichana ungeenda na mtoto wake, si kutuachie mtoto. Mi siko pale kulea mtoto. Imagine shosho yake pia akimkataa ni mimi nalea huyu mtoto Joshua. Hapana. Huyu mama akae na Mwikali wake. Mi sioni ni nini mbaya. Tena mtoto tumpatie waende na yeye. Sasa anamfukuza kwa nini?
Nataka muteke masikio vizuri sana. Kwanza wewe, nilikuambia na ninazidi na kukuambia kwamba kama mnasema mtoto ni wa Mutuku na mtoto ni wa Mwikali na Mutuku, wewe hauko relationship na hii familia, unawezaje kuletewa mtoto ulee? Anti yake ndio huyu hapa, mama kumulea ndio huyu hapa. Kwa nini huyo mtoto hakuletewa?
Umesikia huyu mama anaonekanaga kwa hiyo boma mara ngapi?
Tena sikia nikuulize swali. Nakwambia enda ukae kwenye umeolewa na ukae na amani. Na pilipili usiala Isikuwashe.
Yani washa.
Kwa hivyo hiyo mambo isikuwashe.
Itaniwasha.
Na tena mara ya tatu, si nyinyi nimeletea mbag. Sikizeni na munisikize vizuri. Nimeletea andi ya Mwikali na Mwikali sababu hao ndio sasa hao kusema nyinyi wengine hata sielewi ni kina nani. Nimeletea mbagi andi yake na Mwikali hapa.
Ya nini?
Waende.
Ya nini?
Haya, ma kitu ya ine.
Kwani Zai anamkana?
Mimi sijafukuza Mwikali ati ni njuu ninamfukuza arudie mtuko ama mtoto. Aha.
Unamfukuza aende wapi?
Msahau. Mimi nimemtoa kwangu sababu ya vitendo. Kwa hivyo hata saa hii siwezi sema kama Mwikali alikuwa ameolewa na siwezi sema kama Mwikali alikuwa na mtoto. Msikize na mnisikize vizuri. Mwikali nimemfukuza sababu ya tabia yake mbaya. Kwa hivyo kama mlikuwa mnakuja kunitishatisha hapa kuniambia ati sijui tulikuambia huyu ni bibi ya wenyewe.
Kwani Zai ako na tabia mbaya?
Hiyo hainihusu.
Kwani hiyo tabia mbaya ndio waiona saizi?
Hiyo hainihusu tafadhali.
Ndio nakuuliza aje?
Hiyo hainihusu.
Si alikuwa mzuri, kwani kumeendaje?
Hiyo tabia ndio umeiona saizi?
Hiyo nakuambia hiyo hainihusu.
Haikuhusu nini?
Hiyo hainihusu.
Hata haya ya mabegi nitakuuliza mama.
Na usiniulize maswali. Enda ukaulize mother in law wako. Mimi usijaribu kuniuliza.
Itabidi aulizwe.
Nitakuuliza.
Usijaribu kuniuliza.
Nitakuuliza because hata naona venye tunaendana na wewe, naona kama niko karibu kuingia kwa hiyo familia. Naona iko na pesa ya kugawagawa huku nje.
Uingie kwa nani?
Ah, kwako naingia vizuri sana.
Pesa iko.
Ah, pesa iko. Hii familia iko na pesa Joshua. Hata ukipata huko msichana, hata wewe unaingia kwa hiyo familia.
Iko nayo.
Najua hata wewe unapewa mahali vizuri sana.
Haya.
Joshua, acha niulize madhe maswali. Madhe, madhe, ulinitoa kwetu nikiwa virgin, unakuja kuniletea hapa mabaga tu, unakuja kuambia watu sijui ati unanifukuza, unanifukuza juu ya tabia zangu.
Naita nani madhi?
Si ni wewe?
Mimi.
Wewe ndio naita.
Mimi nilikuzaa.
Wewe ndio naita.
Mimi mtoto yangu ni Kushi na Kelly. By the way.
Wewe ndio naita.
Unanisikia?
Unaletea nani hapa bag kwa studio?
Watoto wangu najua ni wangapi?
Ni nini unaniambia sasa? Si najua, najua.
Watatu, watatu simujui.
Ni mimi kama unijui, ni mimi.
Kwa hivyo nikome sana. Kama ungekuwa unanijua mimi ni mama yako, ungenifanyia ile madharau umenifanyia.
Hii bag nilikwambia utaibeba. Unaona vile uliamka tu hivi asubuhi ukikuja nayo hapa.
Usiniite mama tena. Usiniite hivyo tena.
Hii bag utaibeba na kwambia vizuri utaibeba.
Hii unaenda nayo.
Hii nani?
Hii.
Tunaenda na wewe, mimi na wewe tunaenda
Anaenda nayo wapi?
Kwangu.
nayo. Na hivyo ndo nimekuambia.
Kwangu hakukaliki.
Anaenda nayo wapi?
Naenda nayo. Tunaenda nayo.
Na ulikuwa unataka huyu mtoto. Sasa kwani amekuwa mbaya?
We, sijaongea na wewe.
Kwani amekuwa mbaya?
Sijaongea na wewe. Leave me alone.
Mimi siwezi kubali hata kama kwani siwezi ondoka.
Sijaongea na wewe. Wewe, hebu niondokee. We, unajua unaenda.
Niache, niache.
Unajua unaenda.
Hakuna mahali naenda.
Unaenda na anti yako. Unaenda na anti yako na bagi yako.
Hakuna mahali naenda.
Hii bagi hii hata mtaichukulia huko nje mkiendanga.
Huko ndipo utaishi.
Pita. Enda mpite huko unaenda huko unaenda. Tokeni muende na hiyo bagi.
Siendi.
Eh?
Hatutaenda.
Mnaenda.
Naenda na wewe.
Ona.
Kwani sasa ndio amejua ni mbaya?
Hatutaenda.
Unaona? Umeona imefika mara ngapi?
Hatutaenda. Hatutaenda.
Umeona amenichapa mara ngapi?
Hata ya tatu, hata ya tatu.
Wacha uchapwe, umejaribu ujinga
Umeniona amenichapa mara
Hata ya
wako.
ngapi?
tatu. Hata ya tatu.
Amenichapa mara ngapi?
Hata ya tatu.
Angekuwa mjinga angechapwa.
Unasikia?
Amenichapa mara. Haya, si umwambie amke anichape tena.
Amka, amka.
Mimi siwezi kumwambia amuke akuchape.
Huyu
Zaidi umeona ni mbaya.
Mnachapana kujuana.
nimemwambia huyu msichana hiyo mikono amenichapa nayo ikuwe mwanzo na mwisho.
Na ikuwe mwisho, ni sawa?
Unasikia?
Niache.
Unasikia?
Kama unanishika univurute unipeleke kwa nyumba nishike twende.
Ikuwe ndio ya kwanza. Nani? Uende na nani?
Na wewe tunaenda.
Wewe unaenda.
Ataenda kwako.
Nakwambia tunaenda na wewe.
Unaenda. Unaenda wewe.
Siendi. Tunaenda kwa nyumba.
Unaenda. Unaenda.
Alisema ni bibi ya Ken.
We, sijakuletea
Atalala kwako.
Alisema ni bibi ya Ken.
mbagi. Sijakuletea mbagi.
Atalala kwako.
Hujaleta baki kwani inapelekwa wapi?
Ule mtu nimeletea mbagi ni huyu.
Mimi siwezi mkubali akiwa na mimba hata kama mimi unijui,
Na nimekwambia sikujui. We,
Hakuna bagi inapelekwa.
utanijua leo bado.
unaenda,
Niondokee.
Lazima leo unijue kama unijui.
unaenda, unaenda na bagi wewe. Leo. Wacha nikwambie.
Ulinitoa kwetu nikiwa vaje.
Kaa chini.
Unakuja hapa kuna mimi si mzigo madhe. Hiyo bag irudishe.
Umejionea?
Hiyo bag utaendea tu uendee
Umejionea?
Kwani leo ndiye
tuende na wewe.
Anakuja kunichapa mbele ya watu.
amekuwa mbaya hata mimi nashindwa hivyo?
Anakuja kunichapa mbele ya watu.
Sasa wakati ulimtoa
Wewe unataka
Si ni ujinga uko
kwao,
kutandikwa sana.
nayo?
Eh?
Wewe chapwa.
kwao ukimtaka kama hukutaki.
Na si uchukue kiboko.
Wewe chapwa tu.
Si uchukue kiboko.
Wacha uchapwe.
Usiangi.
Si uchukue kiboko.
Hata tulimkanisha kitambo akakana.
Si uchukue kiboko.
Sasa hii kwani huyu Mwikali amekuwa aje?
Ushaikuita hapa mara ngapi?
Amenikana nini?
Kukwambia.
Sasa hii kwani unamkana? Si ulikuwa unasema ni bibi yake.
Nimekana nini?
Kwani kumeendaje?
Nimekana nini? Huyu anaenda.
Kumeendaje?
Mimi si hao mabibi unachukuanga unaleta akiwekwa mimba unachukua unaleta unaendea mwingine.
Nilikwambia afadhali urudie bibi yako ukakana, bibi ya
Utafanya nini?
Mimi ni mimi utanijua.
kijana yako ukakana.
Utafanya nini?
Mimi ni Mwikali.
Unaenda.
Nimekwambia mimi ni Mwikali.
Kwangu ukai.
Hakuna mahali naenda, niko hapa.
Machozi ya watoto na
Utarudi, utarudi muende.
Niko hapa. Tunaenda, unabeba bag tuende.
Ah, kila mtu aongee moja moja, sitaki kelele mimi.
Atarudia bibi ya Ken.
Machozi ya mtoto wake ya wajukuu wake walienda wakilia na mama yao. Unafikiria yataenda bure?
Na wako wako wapi?
Haya yataenda bure.
Wako wako wapi?
Nilikwambia umeingia kwa familia yenyewe hukusikia.
Nimekuambia na usikize na unisikize vizuri.
Ulimwambia.
Kitamlamba.
Nilimwambia nikusikize nini?
Unisikize vizuri. Mimi sirudi nyuma na singuangui, lakini nimekuambia sijafukuza Mwikali sababu hata alikuwa ameolewa ama alikuwa na mtoto, hiyo sitaki kujua.
Endelea kukosa kumtambua,
Umemfukuza juu ya nini?
Lakini tabia ndio sitaki kwangu.
tabia.
Tabia gani?
Tabia mbaya sitaki kwangu.
Tabia gani niko nayo?
Uko na wazaidi ya kujua
Sitaki.
Ni tabia gani niko nayo?
uzaidi, uko na wazaidi.
Mimi nyumba yangu haiwezi kuletwa ule mwanaume anafaa aingie hapo ni mmoja.
Uko na wazaidi. Sio hivyo. Uko na wazaidi wale wanaweza kuja waseme tuliona Mwikali akileta wanaume kwa mama bwanake.
Wewe wacha kuniuliza swali hiyo.
Hapana.
Eko nguli ya kulio ile kulumane ukibeti.
Ah, kwani kwe ambao tuko kutwete ndeto itena matu.
Eta nina utabia na kuya mwe andi mwe tu waku aeti ya ume na niwona ingoni hapa studio makobi meana.
Ndona udavya. Wanailo mbila nikiaumia zume bunomba.
Wewe huwezi muuliza kwa nini ananichapa? Kwa hivyo hata hiyo maneno ya wanaume ni mimi ninajua, wewe huwezi ingililia sababu wewe.
Mimi siwezi ingililia kwa sababu sijui.
Ndio wewe kibeti musonzolo.
Ene hauba huwa nemetina.
Kibeti musonzolo utatona ukuli utakanya mundo.
Wenuwe kibeti musonzolo.
Na kwa wewe kibeti musonzolo.
Ulongelia mwanake wa kwibeti ciana. Keli ya keli.
Usijali.
Ya keli au twae.
Ii, sasa mimi ati kushi yangu.
Au twae mwana we au twae. Na au twae.
Kushi. Kushi ule msichana yangu nimezaa. Aende
Usitoke huko.
akachape mother-in-law wake.
Usitoke huko.
Sitoki.
Ah, hiyo.
Kila wamwoneiye tige theru.
We kibeti musonzolo.
Tena alienda kumtoa kwa nani? Kwa mzee wake.
We aile okulio engunia bandiki.
Sasa hii kwani kumeendaje?
We aile omukulie engunia bandiki.
Hiyo mukulia nenda mukulia nga mukulia.
Wacheni Mwikali arudi na mama yake.
Aende arudi
Nga mukulia.
Na mtoto wako tunakupea uende na yeye.
kwa mama yake nani? Mama yake nani?
Si wewe.
Hebu ngoja Mwikali, unajua ulikuwa unazungumza.
Hey,
Shika mic.
Ile tisia tuiswa.
nyinyi mnacheza.
Mpe time, mpe time azungumze.
Ngoja. We na unasema mtoto mgani naenda na yeye?
Hujui mtoto wako tena?
We nilikwambia ujenge kwako wachane na mimi.
Na mbona mnaniletea mtoto wenu kama mnajua ni mjenge Unaletewa kama nani?
Nilikwambia ujenge kwako wachane na mimi wewe.
Mnaniletea mtoto wenu kwa nini?
Mtoto mgani uliletewa? Si wenyewe walikuletea wapelekee?
Ni mtoto wako, that's why niko hapa.
Hakuna mtoto mimi niko na yeye. Na nilikuambia na nikakurudilia.
Na wewe wakati uletewe mtoto, wewe kwenda kwa huyu muulize mtoto ni wa nani?
Kama mwenyewe amenikana hanijui mama. Sasa hata mtu umesikia?
Ndakujuaje?
Mwenyewe hanitambui.
Na kama amekukana hata mtoto sio yake.
Sasa anti yake pia amechanganyikiwa zaidi.
Mimi sijui.
Tena nilikuwa nafikiri umekuja hapa kukua corona kwa akili, kumbe hata wewe tu ndio ovyo.
Mimi sio ovyo. Mimi nimekuja kwa sababu ya Mwikali na huyu.
Haya mama, usichukue Mwikali wako rudi na yeye nyumbani.
Siwezi enda na yeye. Niende na yeye wapi?
Kwa nini? Mbona usiende na Mwikali?
Niende na yeye wapi? Hebu niambie. Atolewe kwangu akiwa msichana.
Ulikuwa hapa akitolewa?
Sikukuwa, lakini nilisikia na nikaenda mpaka nyumbani huko kwake na papa wake.
Atanichukua Joshu tuende wapi na yeye?
Mnaenda.
Utampeleka wapi?
Maybe atuzindikishe tuende.
Mnaenda.
Na nikimpeleka kwao ninaambiwa nirudi na yeye.
Mnaenda.
Na tena mtoto tu atapepa.
Mnaenda.
Waandamane na mtoto wao.
Mimi siwezi mleana nile mjukuu lazima waandamane.
Joshu, Joshu, wacha nikuambie Joshu. Wacha nikuambie kitu moja. Unaona huyu anajiita mama Mwikali? Unaona ule anajiita friend yake? Mimi hata singuangui nikisema huyu ndio bibi ya Mutuku. Na nilisema hivyo, unawezaje kuletewa mtoto ule na mtoto si wako? Na wanasemanga ati mimi nimesema sifukuzi Mwikali sababu ati akona mtoto ama akona mzee. Mimi tabia hiyo ako nayo siitaki.
Tabia gani mama?
Kwa hivyo kama alikuwa ameolewa, kama alikuwa na mtoto,
Ni tabia gani yako nazo?
Na siwezi mama,
hiyo ni yenu.
Ni tabia gani?
Hiyo ni yenu.
Ni tabia gani mama yako nazo?
Wake si yule ako na kwake.
Tabia gani wewe ukaona?
Si utuambie.
Kwangu natakanga watu wanakaa fresh fresh fresh.
Fresh fresh.
Siwezi letewa uchafu kwa nyumba.
Fresh ndio hii, fresh ndio hii yako. Ya fresh ndio hii. Ukaenda ukafukuza wapige mama.
Siwezi letewa uchafu kwa nyumba mama. Siwezi letewa uchafu kwa nyumba.
Alikuwa anasema ameletewa kanini kaseo.
Huyo kijana wako ako na mkosi.
Siwezi.
Sasa kani
Huyo kijana wako ako na mkosi.
Nakwambia nimesema wanawake ni wengi, hata nikitaka
kamekuwa aje?
Nakuuliza, huyo utaleta
kumletea 20 usijali.
Wewe ulisema
muulize.
Usijali.
Na huyu kama ni wengi,
aje?
Usijali.
mbona umerudisha huyu?
Akikuja nione tabia ni mbaya, kwani mimi nimechoka?
Kanini kaseu? Kanini kaseu?
Kanini kaseo?
Kwani mimi nimechoka?
Saa hii kanakuwa kanini kabaya.
Kanaenda. Hata kama ni kanene, Kaseo kanaenda kakiwa na tabia mbaya.
Akaendi.
Kadiba kadiba.
Tulimkanisha kitambo huyu hakusikia.
Kadiba.
Utajua na huyu.
Mimi siwezi jua.
Mimi hakuna mahali naenda.
Utajua na huyu.
Hakuna mahali ataenda.
Nilikwambia mimi sio gunia ikiisha unatupa unaokota ingine.
Hakuna mahali anaenda.
Utajua na huyu.
Hakuna mahali anaenda.
Niko hapo na hakuna mahali naenda.
Wacha hivyo ati naona Joshua anamnyang'anya hapa ndawa ati
Tunaenda na wewe.
Atakufia kwako wewe ndio yeye ndiye atakuweka kwa kaburi.
asikunywe. Alikuwa amekunywa kuja kunionyesha nini?
Huyu ndiye atakuweka kwa kaburi. Na wewe ndio utamweka kwa kaburi.
Mimi. Mimi.
Siku ya Mungu ikifika, sio yako au sio ya mwingine.
Mwingine lakini si mimi.
Siku ya Mungu ikifika ni wewe
Si mimi. Aha. Siwezi. Ni mwingine si mimi.
ndio unaficha kijana asikufe.
Ai ti mwetuo.
Kijana ako wapi yule kijana wake ulimpelekea?
Ti mwetuo mukambo.
Ni kijana ako wapi yule ulipelekea bibi?
Ai usijali mama.
Wewe ni wale wa mama hawa ni wale wa mama wanaharibu watoto wa watu, mbegu zao zinaenda kila mahali, kila
Atakuwa akitupia kijana yake mabibi.
Wacha nikuambie mama.
kona. Kama kijana yako ni niambie.
Wacha nikuambie. Mukamba asya ati mundu akomagwa too ni kithuma cha ng'ombe yake.
Ndabie niwie.
Na ndukatate ungulie kulio mali isu yina kimwana chakwa. Ndikeka weu nisi.
Ndina ukulia mali, ndina ukulia
O kiloite kiloite
Ona
mali.
kiloite chakwa.
imesatupa, si amesatupa sana
Aondoke.
Ndina ukulia
nauliza nini?
Aondoke.
mali, ndina ukulia mali nyena ukulia.
Aondoke. Simutaki.
Umwana tosi akuwe.
Yani awe analeta wanaume anakuja kuwanunulia.
Umumambia tiuyulungia.
Ati anawapikia nyama, anawapikia kwenja, anawapikia sababu na pesa ya kijana yangu.
Unajuangaje anapika, unajuanga anapika nyama, kwani unaendanga kukaa kwa mlango usikize kile anafanya? Unaendanga kusimama kwa mlango ujue bibi ya kijana yako anafanya nini?
Ai.
Hawa mama ni wale wa kufukuza mabibi ya vijana.
Anatoa mwanaume nje anamleta kwa nyumba.
Huyu hata saa ingine kijana yako wakiwa bedroom unaendanga kusimama kwa mlango.
Usijali.
Unasikia? Kwa sababu sijasikia.
Usijali.
Anamkana tena aliharibu boma wenyewe. Sasa anamkana nini?
Chukua msichana uende naye.
Na mimi siwezi shinda ati nikilea mjukuu, siwezi lea Mwikali tena nimlelee
Mimi. Mimi.
Usitoke huko.
mjukuu.
Ya.
Na tena ako na mimba ingine?
Ukae huko na ukalie kiti.
Hapana.
Kwani mnaota mchana?
Hakuna.
Sasa mimba yake atapeleka wapi?
Unani unauliza swali wewe?
Enda utoe hiyo mtoto, enda utoe hiyo mtoto
Nauliza wewe.
Unauliza
wako kwa
Mimi siwezi kubali
nani?
tumbo yake.
kulea mimba ya
Nauliza wewe.
Mimi.
mtoto tena.
Mimi.
Enda utoe hiyo mtoto wako kwa tumbo yake utupe. Alafu umwambie atoke.
Ati unaniuliza aje wewe?
Nimekuuliza hii mimba umekuwa ukitetea.
Utajibiwa na spirit yangu.
Spirit.
Si mimi. Utajibiwa na spirit yangu.